Tumepata mgeni. Nadhani wengi wenu mnamfahamu. Alikuja kututembelea, lakini amesikia changamoto zinazotuhusu. Hivyo basi ameahidi kutatua changamoto hizi, si ndio Kipala?
Ndiyo mama, na niseme tu Kipala huyu wa sasa sio Kipala yule wa mwanzo. Baada ya kwenda kijijini na kurudi, sasa hivi nimeimarika, na wengi mnaweza mkajua labda bado mimi ni lele mama. Hapana, mimi nikutoe hofu tu mama. Kama kuna watu wamemshindwa huyo binti, basi mimi nitapiga maloketi pamoja na mafataki.
Kuna wenzio walisema hivyo hivyo.
Wewe chizi wewe. Unamaanisha nini kuongea hivi?
Asije akachandala.
Nipate habari yako, nasikia una hela chafu mtoto siku hizi. Unapata pataje hela? Mtoto aje tu hapa nduza una hela chafu. Nasikia maisha yako mazuri, una mihela we mtoto. Kuna mdogo, jua linawaka rafiki yangu, jua linawaka vibaya. Yaani linawaka jua mpaka mifukoni. Yeah.
Mzee Kingwendu, Unazungumzia jua kuwaka.
Ndio.
Yaani jua linavyowaka linakuwakia wewe tu.
Masiala we.
Ah, mimi sina kwambia. Yaani unaposema jua linawaka, kwangu mimi naona ize tu. Hapa si mjini hapa.
Acha.
Yaani kama jua linawaka kwako wewe tu.
Ni wenzetu kumbe maisha mazuri.
Tunapiga maisha mazuri safi kabisa. Michongo inaenda, kazi zinaenda safi kabisa.
Sasa kijana, sasa kwa nini na mimi mtu mzima ukanitafutia shughuli yote ya kufanya, nitafutia hata kijikazi, hata cha kulinda linda sokoni, sikoni godauni na nini nipate maisha. Kumbe wenzetu maisha yanaenda safi, tunalalamika jua linawaka, lakini wenzetu mpe maisha mazuri.
Maisha. Kingwendu, kazi gani unaweza? Eh?
Hata kulinda mbona mimi niko vizuri.
Unaweza kaza kukesha maana malindo za siku hizi usiku.
Haina tabu hiyo.
Unaweza kumwacha mkeo kaenda kukesha.
Hiyo mbona ni sawa kawaida, si kazi, natafuta maisha mwanawani.
Eh? Acha mambo kama hayo mzee Kingwendu.
Oh.
Changamka mjini hapa.
Sasa nichangamkeje sasa?
Changamka hapa mjini. Nikupe kitu, nikupe kitu.
Nipe.
Kuna dogo ana mawe kinyama.
Sasa kama na mawe kinyama ndo tukampige roba tukamkabe tutaweza kweli?
Ah, mzee Kingwendu bwana. Mdogo huyo bwana Nduza huyo. Wewe mambo yake haya. Huyo ukikuwa na huyu ukimpelekea tu kupa mpunga wa maana sana. Unapewa mpunga na kula maisha la duniani. Safi kabisa.
Masiala wewe.
Eh, nakwambia.
Kweli unaweza ukimpeleka mke wako kabisa unapata mpunga kutosha?
Uhakika yani. Achukue hata dakika. Vila kibili, vila kitatu unapewa. Safi kabisa. Ili mradi huyu awepo tu. Safi. Ah.
Sisi ni mshauri mke wangu sijui. Sasa uko kwa dogo huyu yukoje kwanza?
Unaona mbona mitaa hii kwa Binyau hapa?
Binyau?
Kwa Binyau hapa hapa mdogo yupo. Anaitwa Mr. Nduza.
Kama namjua.
Huyo Mr. Nduza ana vilasilasi fulani hivi, akitembea ile unamwona, unamwona kabisa, ukimwangalia unamwona kabisa huyu zipo hapa.
Ana hela. Alafu mosi kama mafuta bunduki.
Ah, Umo umo.
Mosi.
Umo umo. Wewe wewe mtaa unamfahamu huyo. Juzi juzi katoka za South Africa. Katoka Madiba.
Bwana mzangaa huyo. Nataka anaza skanka huyo.
Umo umo. Umo umo. Wewe ana mawe kinyama.
Ana hela tafu. Basi ngoja mimi nifanye mpango na mimi nijaribishe kwanza kidogo.
Eh. Wewe kama vipi mimi nikupe michoro nini pale kwa Binyau pale kwa chini bondeni, kama unateremka bondeni pale ukishamuulizia kuna kijiwe fulani pale, kuna watu wanapiga pia.
La dunia.
Ile ndo maskani yake. Ukimuulizia pale wanakupa data zake kamili, wapi anapatikana, ni maeneo gani, ni fresh.
Nishaanza kumuuliza, nishaanza kumjua jua. Ni mweusi kama mafuta bunduki hivi.
Umo umo mzee Kingwendu.
Ana vididi.
Ah, ana vilasi vilasi fulani hivi nini vya vile vya kibosi bosi vile.
Kumbe dogo ana hela yule.
Ah, mzee Kingwendu bwana. Wewe wapi? Wewe si mitaa hii.
Dogo alikuwa mshamba mshamba zamani yule, mjinga mjinga.
Ana dogo alipotea hapa katikati akaingia zake Madiba.
Ana hela kumbe.
Huko ndo kaudi na madongo.
Anauza ngaa.
Eh.
Sikanka, anauza sikanka. Basi mwanangu, no problem.
Siongeongee sana. Ndio.
Acha mimi ni testi zali mwana wangu.
Au sio? Fanya hivyo kama ukweli unalialia masuala ya pesa, fanya hivyo.
Haina shida.
Dogo yuko fresh.
Basi poa mwanangu, haina tabu.
Mchongo ndo huo mzee Kingwendu. Kama mchongo wa kulinda linda kufanya mimi siwezi kukupa wewe bana, lakini mchongo huo
Basi haina tabu. Basi mimi nikifanikiwa tu mwanangu nakutafuta nikupe chochote kitu.
basi hamna noma mwanangu.
Basi poa, baadaye kidogo.
Hamna noma.
Dogo wewe, njoo njoo. Samahani kidogo. Shuka kidogo kwa chini kitu fanane fanane kidogo.
We si ndo Nduza we. Si ndo Nduza we.
Ndo mimi vipi?
Bwana we. Nipate habari yako, nasikia una hela chafu we mtoto siku hizi. Unapata pataje hela? Mtoto aje tu hapa Nduza una hela chafu. Nasikia maisha yako mazuri, una mihela we mtoto.
Sikia.
Ndio.
Oh, afu nyinyi watu wa mtaani mtaa mna mambo gani mbona silio? Kwa sasa nyinyi mmekaa kabisa mnanijadili kabisa ni kwamba bana Nduza na hela. Inahusu nini sasa hela yangu mimi?
Sasa tunakujadili bwana, taarifa tumepata kwamba kidogo hasa upande wangu mimi umepata taarifa kwamba una hela. Unaona tofauti na vile kipindi kile bwana mdogo, juzi juzi kati tu hapo bwana mdogo una hela ndio umezipata pata tena unatafuta hela. Mwenzetu una mihela. Basi kama una mihela basi nisaidie mimi kama baba yako. Nisaidie baba yako mimi kama una mihela. Naomba tu msaada wako. Au sio bwana mdogo? Yeah.
Sasa hela zangu mimi zinakuhusu nini kwa mfano? Hela za kwangu mimi wewe zinakuhusu nini?
Nalo. Kweli babangu, nisamee bure bwana. Tunasaidiana mdogo mdogo. Mwenzako akiwa na hela unamsaidia mwenzako asiyokuwa na hela. Au sio bwana mdogo?
Okay, by the way, sikia sasa. Mimi naweza nikakusaidia.
Yes.
Kuna njia zangu naweza nikamsaidia mtu ila mpaka azipite hizo njia. Je, upo tayari?
Haina shida. Haina shida, haina shida.
Unaona mimi? Nilivyokuambia na siku 3 nimetoka Sozi nipo hapa Bongo.
Yes.
Kwa sasa mimi sina mtu.
Ndio.
Ya hapo kama utakuwa na binti fulani hivi kama binti yako mdogo mdogo mzuri mzuri. Hizo hela mimi naweza nikakupa bila hata shaka.
Ah, sasa sikiliza bwana. Binti wa kazi gani? Mabinti zangu wote washaolewa olewa. Mimi nina mke wangu mwenyewe, nikuletea hata mke sio mbaya. Hiyo ni confidential issue ya kisiri yako. Sasa na mzee Kingwendu kaniletea mke nimepata la duniani. Maana aibu hiyo. Unaona bwana, mimi nahitaji hela kweli.
Sasa mzee wangu sikia.
Mimi nikuletee mke.
Sikia sasa mniangalie mimi kwanza. Niangalie vizuri kwanza.
Hauko vizuri.
Mimi nimekuambia mimi sio mtu wa Bongo, mimi mtu wa Kabulu.
Unakuona hao.
Sasa wewe kwa hali yako si mzee kabisa, mkeo si ndo atakuwa mzee kabisa mzee wangu. Mimi unaona kutoka na wazee kabisa unavyoniona mimi. Au
Sasa hata kama mke wangu mzee lakini mzuri.
oh, asikia bwana mzee wangu, mimi sio mtu wa kutoka na wazee. Wewe ungekuwa na binti yako mimi ndo ningepita naye. Wewe habari za kutoka na wazee mimi sitaki.
Wewe mke wangu wewe humtaki.
Sasa mke wako wa nini? Wewe huyu ni mzee. Huyo mkeo si atazidi kuwa mzee. Sasa mimi nitoke na wazee kweli?
Unajuaje kama mke wangu mzee, unajuaje? Unajua kama sasa kwa hiyo ndio basi tena.
Ah, achana na mimi bwana.
Odogo Nduza una hela sana sasa ndio imekuwa basi kwa hiyo. Ah, dogo huyo, dogo huyo. Wewe ngoja nitakutakia mtego tu wewe, wewe nijue vizuri. Wewe subiri tu, utanasa wewe kwenye anga zangu. Kijana sema mke usimtaki, nataka binti, nataka binti. Anyway, ngoja nikuletee binti uone kazi. Unanielewa vizuri? Maisha yamekuwa sio. Hapa bwana kuna dogo mmoja huyu ana hela zake. Anatokea South Africa, anauza ngaa. Yaani skanka. Huyo dogo bwana inasemekana ukimpeleka mke tu wa mtoto mzuri anatoa maisha.
Ah?
Sasa mimi nikapiga mahesabu kukupeleka mke wangu kule tena na mambo ya aibu. Ila tupige mipango tutege sasa ili tupate hela zake, sawa? Kwa hiyo mipango itakayofanyika hapa inamaanisha kwamba mimi na wewe tunaongozana mdogo mdogo, wewe mbele, mimi nyuma. Na njia zake nazijua na maskani yake napajua.
Kwa hiyo subiri kwanza. Kwa hiyo unachomaanisha mzee keo utakokanuze kwa hiyo jamaa.
Sio nikakuuza kama bosheni fulani hivi, nitakuuzaje wewe kama bosheni fulani? Kabla hujafanya mipango yote mimi navamia maisha. Komando.
Inakuwaje kwaje?
Hiyo kwanza tuna mtime, kuna sehemu zake huwa anapenda kukaa na kuna sehemu zake huwa anapenda kupita. Hiyo nitakuelekeza hizo. Ujamaa na vihela hela udogo. La msingi wewe katika nganganga, mimi na wewe, wewe mbele mimi nyuma. Tukimuona flap utajitokeza, si ndio maana yake ukijitokeza tu. Lazima jamaa anatamani wewe kutokana na uzuri ulionao, mtoto wewe mzuri. Akikuvamia I love you sina nini, akileta mambo yake I love you, mwambie yes I love you to you.
Hela anazo kweli?
Wewe dogo ana hela huyo dogo yule anauza ngaa, anauza skanka huyo dogo ana hela chafu. Fanya hivyo sasa, usijali mwanangu, wewe mbele mimi nyuma. Nifanye kama mwanamke vile mara ya mfano anajirahisisha vile, kumbe ndo tafuta maisha huyo mwana wane.
Sawa mwanangu, usijali. Yaani hapa naona kama tunachelewa.
Umeona kazi?
Twende tukafanye maisha.
Mimi nakuamini Hadija wewe. Uko vizuri. Sasa sikiliza. Yeye anapenda penda sana njia zake za huku ama njia hapa kwenye kichochoro fulani pale anapenda sana kukaa kaa pale kusubiri subiri mademu. Sasa twende kwanza tukabahatishe.
Kwani anatulia tukipita tu mtoto mkali.
Ana sehemu zake, anatulia akiona mtoto mkali anadaka, akiona mtoto sura kaa kibwengo anaachana naye.
Sadaka.
Akimwona mtu mzima kazeeka anaachana naye.
Twende bwana, mume wangu tunachelewa.
Ila wewe atoboi, lazima. Sasa tupite chochoro huu hapa huu. Bila shaka tutamgumia upande huu. Twende maidia wangu. Kwamba kampani yako. Nipe kampani, sawa? Nishikie kwanza unipe kampani. Usiangalie message huko, sawa? Ni confidential my friend.
Kuolewa na wazee nako kazi jamani.
Kazi lakini hivyo kwa kipindi kile maisha masafi moja sema kazi ilikuwa.
Unachukua viatu.
Unavaa unachukua hapa. Sema unavaa viatu my dear. Atoboi, Adija akikuona hivi na macho yako ya kumuita ya kulembua. We!
Unaona saa wewe haya.
Atoboi lazima anasi. Dogo anaitwa Nduza huyo. Ana virasi virasi.
Kwa nikienda pale nini? Najichekesha chekesha, najishaua shaua, maana nimemshika shika ndevu.
Jishawe shawe.
Yaani au
Wewe unavyojua mwenyewe, mimi japo nitakuwa na wivu na lakini na
hela anazo, sisi tunaenda pale tunajicholesha, napoteza muda wangu hela ana.
dogo na dogo na maisha huyo. Wale umekosa ndani ya milioni 500,000 umekosa.
Manijua, kwa sababu patachimbika.
Sasa mimi tena ndo nimeziweka, mwikwambia hela nayo. Kuchimbika huko vipi? Hela. Wewe jipitishe tu hapo sawa? Wewe nakuaminia.
Oyo. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Ah, samani, unaweza ukakaa hapo kanisikiliza japo hata dakika mbili?
Unanijua?
Hapana, swala la kujua usijali, tutafahamiana tu vizuri, ila nilikuwa nakuomba kama mara moja unisikilize. Eh bwana. Naitwa nani?
Hadija.
Hadija. Unaishi mazingira haya ama?
Naishi hapo tu nyuma.
Samahani Hadija. Unajua ni mwanamke mzuri sana si.
Kweli?
Yaani nilipokuona vile unatokea pale nikasema kabisa huyu ni mwanamke, yaani ni aina ya mwanamke ambaye mimi namhitaji. Ndio maana nimekuita hapa. Kwa unajua mimi nimetoka South hivyo, kwa nina siku tatu katika hili jiji.
We.
Nimetoka South huko Madiba huko. Yaani hapo kwenye kwanza sijazoea mitaani kwenyewe hivyo tu yani ndio hivyo yani, si unajua tena huko mtaani mimi ndo nikozaliwa, ndio vile mambo la bora nije, ila mimi sio mazingira yangu kabisa yani.
Kwa nakwambia hapo umetoka South.
Nimetoka na siku hizi nimepanda ndege.
Umpanda ndege.
Na huku nikwambie kitu kingine ambacho ukifahamu, nilikuwa namtafuta mwanamke ambaye anaweza nikatoka naye nikaondoka naye huko South.
Wewe kweli?
Ni kweli.
Yaani inaonekana unachelewa hivi.
Sikia sasa cha kufanya. Unajua mimi nina hela. Nina hela tena sana.
Unaonekana yani.
Si unaona mwenyewe mimi sijakaa kifo, afu sijakaa kiloko yani. Si unajua mimi mtu wa safari safari. Mtu wa safari safari. Afu mimi nimekuelewa, afu ni mtoto mzuri sana. Afu sio kukaa Dar es Salaam bana. Hii bongo hii bana, bongo la kuzeesha bana.
Sikia nikwambie. Wewe si umenielewa.
Yeah.
Afu usonge sana.
Swala la pesa? Ni kawaida tu. Mimi nimekwambia nimetoka South nina siku tatu. Kwa hiyo minoti kama yote yani ninavyokuambia yani. Mimi sikuongopei mama kweli yani. Hela tu. Hii hapa hii. Mimi nivutia. Mimi ndo Nduza. Yaani hakuna sio nifahamu. Shika hii. Bei gani?
20,000.
Hii ni 20,000. Hiyo ni ya kwako. Na hapo bado sijamaliza hapo. Hapo bado sijamaliza, utaenda kula, tusijaenda kutaenda kununua nini, ila mambo mengine baadaye nitakupa zaidi ya hiyo. Sasa tunaweza tukaondoka.
Nipa wewe tu ila basi naenda tusubiri kidogo sasa hivi jua kali, tuchangamke changamke.
Jua kali kitu gani tunaona?
Wewe dogo, naomba heshima ifate mkondo wake. Unamtongoza mke wangu, unampeana hela na kuoneni mnapeana hela hapo. Hujui kama huyu ni mke wangu?
Wa, we mzee vipi? Mbona unapenda kunifuatilia mzee wangu? Vipi mbona sikuelewi kwani? Wewe unaweza kuwa na mtoto mzuri kama wewe kweli uzee wote unaweza kuwa na pisi kali kama hii?
Kwa taarifa yako wazee ndio tunawa mapisi. Mimi mtu mzima siwezi kuoa mtu mzima mwenzangu hata siku hiyo moja.
Mke wangu ndio huyu, mke wangu mzuri. Unanyanyasa unampampa hela. Kwa taarifa yako, sheria itafuata mkondo na kukamata mpaka polisi na kurustisha siku ya leo. Habari ndio hiyo. Fanya mpango nipe posho. Kinyume cha hapo na kupeleka polisi.
Sasa mambo
So sasa hapo mimi nakupeleka polisi ujue.
Mume wangu.
Bila kunikatia maisha hapa twende sawa, bila kugawana posho hapo nakupeleka polisi.
Sikia.
Nimekufumania na mke wangu. Toa maisha.
Wewe naye umesema toka South, wewe mpe hela malizana naye.
Yaani kinyume cha hapo nakupeleka mimi mwenyewe kwenda polisi ujue mstaafu.
Wasikia bwana mzee wangu. Sasa mbona unanipeleka polisi vipi sasa mzee wangu?
Nakwambiaje nitakurostisha, utakuendi sauti wewe uendi kokote, utabaki hapa hapa na maisha yatakuwa magumu na kurostisha. Wewe lete lolote ulichokuwa nacho hapo. Kinyume cha hapo nakung'ang'ania mwanangu, sikuachi. Na kung'ang'ania.
Ge basi shilingi elfu kumi hiyo.
Mke wangu, we!
Wewe 10,000 ya nini? Umetoka South, mpe hela mimi naye tumalizane.
We! Stand up. Toa pesa. Kinyume cha hapo nakulostisha bwana mdogo, nakupeleka polisi, unakaa polisi unakunyia debe mpaka ulosti. Ndio unatoka leo South Africa utaisikia kwenye radio. Leta hela hiyo.
Mzee wangu mimi sina hela bana. Mambo gani sasa tunaleteana mzee wangu?
Una hela?
Mbona ifanya mgaigai sasa?
Dogo, nimekufumania ujue. Tena mke wangu live ujue. Unapenda penda wake za watu.
Wewe naye simpe hiyo hela na umalizane naye.
Unapenda penda wake za watu.
Sasa nampa hela mimi hela kula napata wapi sasa?
Tulia, lete hela hiyo. Lete maisha hayo, utajua wewe. Wewe unatoka sasa na mila yako. Lete hela hiyo, nitakulostisha. Sweta ndani.
So fresh nini mzee wangu?
So fresh nini? Na mwenyewe askari polisi long time nimestaafu tu. Jiangalie dogo. Utalosti. Wewe let's go my dear, tuondoke mke wangu.
Mjini hapa.
Habari ndio hiyo. Nyoro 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 nyoro.
Lakini fresh tu. Si mnajifanya wajanja sawa.